Kama nilivyowaambia, hii ni ng'ambo ya pili na ndio mtaa kwangu hivi. Tunaenda kucheki mambo ya culture hivi mnazi. Tunapendaga mnazi.
Tumekuja kwenu kwa ajili ya kuwalingania murudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twasikia hapa kuna waganga na washirikina wakubwa wakubwa, lengo na shabaha ni kwa sababu ya kuwarudisha katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbukeni kuna leo na kuna kesho. Watu watakufa, mimi nitakufa, wewe utakufa.
Narejelea tena kwa mara ya pili, kama unataka uhai wako, ondoka katika kijiji. Ondoka katika kijiji hiki changu, sitaki.
Huna uwezo, kijiji ni cha Mwenyezi Mungu, ndiye aliyekiumba na ndiye aliyekileta. Kama una uwezo na ndoga zako, fanya lolote nikuone sasa.
Ondoka nakwambia.
Tuheshimiane ndugu, nitakuvuruga sasa hivi.
Wanangu ndio nataka mimi. Upole wa nini? Yaani mnavaa videla videla vyenu mnanionyesha nini hapa? Na wataka wanangu.
Una pesa kwa nini? Kwa nini una pesa unaweza kunywa pombe ya bure? Si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe leo, kumbe wewe hunijui. Madabokoboko kama hujaniona wanisikia. Ngoja sasa nikuonyeshe ujue sasa vile nitakufanyia. Nafanya mchezo kumbe wewe. Unafanya usikii sana, si ndio? Umenizoea, si ndio?
Lakini hao watu ni wengi na wewe uko peke yako. Watakuua, ukishakufa mimi nitabaki mjane.
Waislamu wakichinja hupenda kuangalia huku. Na mimi sijui niangalie huku, sijui huku, lakini sisi hey, ni kama vile unavyojua mke wangu. Nachinja kuangalia huku ndo mila zetu hizo.
Chinja.
Kavirondo, mimi ndio Sheli, mjukuu wa marehemu Odenjenje. Babu yangu alinipandisha mpaka mbingu ya 18 nikaonana na Mungu wa moto, kisha akanipaisha mpaka mbingu ya 48 nikaonana na Mungu wa mvua. Kama sio yule kinyago wako pale, ningekutoa uhai wako, kwani naona paka mapigo ya mishipa ya damu yako hapo chafu. Kavirondo, Odenjenje ndio babu yangu.
Usinitishe Sheli, hata Israeli yanitambua.
Wewe kijana unanijua vizuri mimi. Mimi ndo chanja ile katika kijiji hiki.
Sitaki tujuane.
Mimi ndo chanja ile.
Mwambie mwanao Sheli anipe pesa zangu.
Nitafurahi sana kuipata damu yake Sheli. Sasa basi, mmeniahidi wenyewe.
Mke wa Sheli. Mke wa Sheli.
Mke wa Sheli, ndio mimi ndo mke wa Sheli. Unitishi chochote yeye tipwa tipwa hivi.
Mulichokoza nyuki. Na wakati huu naona mtakipata. Mimi ndio Tipwa na utabaki kuwa chizi mpaka kiama.
Namtaka ndugu yangu.
Kaka, niokoe asinichinje. Ndio mimi hapa.
Kavirondo, kumbe ndugu yangu umemgoza kuku.
Si unajifanya kidume, atabaki kuwa kuku mpaka kiama.
Kavirondo!
Mke wangu Bi Tausi,